Watu wengi wanaamini kuwa kupata kazi Benki Kuu ya Tanzania ni ngumu sana. Lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya nafasi ambazo huwa rahisi zaidi kupata ukilinganisha na nyingine. Katika video hii nitakuonyesha baadhi ya kazi ambazo zinaweza kuwa rahisi kuzipata BOT. 1. Security guard. Nafasi ya kwanza ni security guard. Hii ni askari wa ulinzi anayehusika na kulinda majengo ya taasisi, kudhibiti usalama wa wageni na kufuatilia mazingira ya kazi. Haihitaji shahada ya chuo kikuu. Namba 2, receptionist. Kazi nyingine ni receptionist. Huyu ndiye anayekuwa mapokezi ya taasisi. Majukumu yake ni pamoja na kupokea wageni, kupokea simu na kutoa maelekezo kwa wageni. Namba 3 ni porter. Kazi nyingine ambayo mara nyingi huwa rahisi kupata ni porter. Majukumu yake ni kusaidia kubeba vifaa, kusaidia shughuli mbalimbali za ofisini na kusaidia usafirishaji wa vifaa. Kozi hii mara nyingi haihitaji elimu kubwa sana, ndio maana ushindani wake unaweza kuwa mdogo ukilinganisha na kazi za kitaalamu. Namba 4, kitchen attendant. Huyu ni mhudumu anayehusika na kusaidia shughuli za jikoni, usafi wa vyombo, maandalizi ya mazingira ya chakula. Ingawa ni kazi ya kawaida, bado ni nafasi ya ajira ndani ya taasisi kubwa kama Benki Kuu. Namba 5 ni IT technician. Ingawa ni kazi ya kitaalamu, IT technician pia inaweza kuwa rahisi kupata kwa wale waliosoma Information Technology, Computer Science na Computer Engineering. Kwa sababu karibu kila taasisi inahitaji wataalamu wa teknolojia. Mwisho, kama ndoto yako ni kufanya kazi Benki Kuu ya Tanzania, unaweza kuanza kuangalia nafasi ambazo hutangazwa kwa idadi kubwa au hazihitaji kiwango kikubwa sana cha elimu. Baadhi ya kazi hizo ni security guard, receptionist, porter na IT technician. Kama ungependa kupata taarifa zaidi kuhusu ajira mpya zinazotangazwa, kozi zinazohitajika kwenye soko la ajira, fursa mbalimbali za kazi, subscribe Jack Media TZ. Na kumbuka, kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu.